Huyo ni Mwalimu Yusufu Pangoma wa shule ya msingi Ikorongo huko wilayani Serengeti mkoani Mara, akiwa na mbinu mpya kabisa ya kufundisha wanafunzi wake wa shule ya msingi kwa njia ya mziki wa kucheza pamoja na kuimba kama unavyoona kwenye video hii.
Naye. Nampenda Mwalimu Yusufu wa kucheza naye. Hey! Nampenda Mwalimu Yusufu wa kucheza naye.
Daki wiki hii kijamii zaidi mpaka kwa Mwalimu Yusufu kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na mbinu zake hizi mpya ambazo zimekuwa gumzo mitandaoni, akijizolea umaarufu mkubwa, wengi wakimpenda kutokana na staili zake za ufundishaji. Je, alianzia wapi hili na wazo alilipataje?
Niligundua ninachofanya ni tofauti kwa sababu ya ubunifu na namna ambavyo ninavyofundisha, sababu chuo cha ualimu Ilonga Morogoro mwaka 2015 kushuka chini mpaka 2014 nilifundishwa ni jinsi gani ninaweza kuwa mbunifu kwenye kazi yangu kama zilivyo kazi nyingine, kwa sababu tasnia ya walimu, watu unajua miaka nyuma walikuwa wanachukulia ni hivyo wanafundishwa basi fanya hivyo hivyo, lakini watu mwisho siku walikosa maarifa, wengine wakawa wanatumia ndio hivyo fimbo kulazimisha watoto au adhabu mbalimbali. Lakini kumbe fani ya walimu inaruhusu kwa sasa hivi, mitaala sasa hivi uwe mbunifu, kwa maana unaweza kubuni zana yako mwenyewe au njia zako za ufundishaji ambazo kutokana na mazingira uliyoyaona mwanafunzi anaweza kuelewa. Kwa hiyo mimi nikachagua nikasema ualimu pia ni sanaa. Unaweza ukabuni nyimbo, unaweza ukatengeneza sanaa ya kucheza, unaweza ukabuni vitu ambavyo vya kufundishia darasani, unaweza ukachukua mifuniko, mapipa, nyenzo mbalimbali ukazitengeneza kama mwalimu, ukafaragua, ukawa ni sehemu ya kufundishia. Kwa hiyo mimi nilichokiona kwamba kwangu kuna sanaa. Kwanza nina kipaji ambacho aidha cha kucheza, cha kuimba na kipaji pia cha mazoezi, kwa sababu mwili wangu ni mwepesi sana. Kwa hiyo nikaona lazima nifanye kitu kwenye ualimu, na vile ambavyo nilikuwa naishi na zile ndoto, nikaona hapa lazima niishi na ndoto ya ualimu. Kwa nini nibebe malalamiko kila siku kwamba hii kazi hivi na hivi? Kwa nini nisibebe kidedea? Nikasema siku moja kwenye walimu nifanye jambo ambalo litaonekana tofauti, aidha kupitia namna yote ambayo naweza nikafikisha ujumbe wangu au kipaji changu cha walimu, ili walimu tupeleke kwenye level nyingine, tutoke kwenye masimango ya kuonekana namna hii au namna vile. Lazima tubadilishe mfumo wa elimu kuelekea kwenye ngazi mpya, walimu pia wabadilike. Kwa hiyo mimi kwangu nafikiria ni ubunifu wangu ndio umenifanya na hali ya kujitoa na kuwapenda watoto.
Pia Mwalimu Yusufu hutumia pesa yake ya mfukoni kwa ajili ya kununua uniform za wanafunzi, lakini pia kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili ili kutengeneza mazingira mazuri ya usikivu pale anapofundisha, kama anavyobainisha mwenyewe kupitia ripoti yetu.
Sawa? Sawa? Wangapi wamenielewa? Hapa. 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 Zungumze kwamba watoto wananufaika na mbinu hizi kwa sababu cha kwanza situmii mbinu moja, na napotumia mbinu tofauti inawasaidia watoto wengi. Mfano kwenye madarasa ya juu watoto wengi wanakutana na changamoto nyingi, umeona, ya haswa za kimaumbile, watoto wanalawitiwa, watoto wanabakwa. Kwa hiyo mimi ninaposimama mbele, ninapoongea, ninapoonyesha bwana sehemu hizi za mwili mtoto wangu mzuri sizo za kugusa, hapa don't touch, pale don't touch, usiguse. Huu ni aina ya ubunifu ya usemaji katika kulinda haki za watoto ili wasifanyiwe matendo mabaya. Lakini pia mbinu hizo zingine za ufundishaji, mfano kucheza, kuruka, kuimba, kubuni vifaa mbalimbali za ufundishaji, pamoja na kuwafuata majumbani na kuwahurumia na kuwanunulia sare, imeshawishi kiasi kikubwa sana watoto kupenda shule na kunipenda mimi kama mwalimu na kuwapenda walimu wote na kupenda kusoma na kuja mara kwa mara kuniangalia nini ninachofanya na kusogea karibu na kueleza matatizo yao. Kwa hiyo watoto wamenufaika, hata lugha mama ambayo walikuwa wanaongea nyumbani wamebadili, wengi sana wanaongea Kiswahili kwa kufuata ule mtindo wa kuiga tabia. Kwa hiyo mwalimu ni kioo, anapoonekana yuko vizuri kwenye jamii, watoto watamuiga na watapenda uwe kama wao au wao wawe kama wewe. Kwa hiyo wanapenda kuiga kitu kizuri. Kwa hiyo niseme kupitia haya watoto wamenufaika, ufaulu pia umeongezeka watoto, kwa sababu wengi wamekuwa wakijifunza kusoma, wengi wamekuwa wakielekezana. Tukienda kuanza darasa la kwanza, nakutana na nani? Nakutana na Mwalimu Yusufu. Jamani, Mwalimu Yusufu anachekesha. Mwalimu Yusufu pia anafurahisha, anafundisha vizuri mpaka unaelewa.
Kama unavyojua, serikali haiko mbali kwa mtu anapofanya vizuri, lakini pia wako wadau na mashirika binafsi, unapofanya vizuri yatakupongeza. Lakini kwa upande Mwalimu Yusufu, serikali imemuona na vyeti vinamiminika, lakini komenti kupitia mitandao ya kijamii na pongezi nyingi. Hebu tumsikie, hii ina motivate vipi katika kuendeleza taaluma hii ya kufundisha?
Kwa mimi kumotishwa na kupewa motisha ya vyeti cha walimu, umepongezwa na CWT kwamba mfanyakazi hodari, kwangu kunanifanya niwe mbunifu zaidi na kuongeza kasi Ya kufanya kazi kwa juhudi na kuendelea kuleta mapinduzi makubwa kwenye tasnia ya ualimu ili kunufaisha kizazi cha sasa na kijacho, ili kuwafanya walimu kubadili mtazamo mpya au kubadili mtazamo wa zamani na kuweka mtazamo mpya. Kwa hiyo ni swala ambalo kwenye ualimu sasa hivi tunaenda kubadilisha. Unaona matukio mengi walimu wanayafanya, mengine ambayo yanatoka nje ya misingi, lakini sisi tuliopo pia wengine tunaweza tukabadili mfumo wa maisha ya ualimu, tukautangaza vizuri na watu wakaupenda na wazazi wakatuamini, kwa sababu wanatuamini sisi tunadili na vijana wao. Kwa hiyo ni kama wazazi. Kwa hiyo tunapoona ualimu unakwenda kushoto, unaenda vibaya, mimi kama mwalimu pia naumia, lakini pia najitahidi kuboresha mbinu za kila namna kuonekana kwamba walimu sisi ni waadilifu, wabunifu na tumepatiwa maadili mema kwenye kazi zetu. Kwa kweli ninafurahi sana kuwa mwalimu ambaye ninajaribu kufanya mambo ambayo ni tofauti na kazi, ninaongeza ualimu jambo jipya ndani yake, na huu ndio ualimu ambao natakiwa tuonyeshe mwisho wa siku. Mwalimu ni mtu wa huduma kama inavyoelezwa kwenye masomo ya ualimu. Mwalimu ni mtu wa mahakama, mwalimu ni anaweza kuwa hakimu, mwalimu anaweza kuwa dokta, mwalimu anaweza kuwa mshauri, mwalimu ni mzazi.
Asante sana mtazamaji wa Bongo5 kupitia The Dark wiki hii kijamii zaidi mpaka kwa Mwalimu Yusufu huko Serengeti katika shule ya Ikorongo. Na hapa na kuacha na video yake akiwafundisha wanafunzi wake kwa njia ya kucheza. Jina langu ni Yasini Ngitu, nilikuletea ripoti hii kutoka Dar es
Namba moja mbele, apite mbele mbele. Namba moja mbele, apite mbele mbele.